Kalamu na kitabu naomba pia uandike, maana pia utaweza kusoma kwa wakati wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. So naomba utaandamana nami kitabu cha Job chapter 1, Ayubu sura ya kwanza, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Ina mistari mingi, tutasoma mpaka 21 polepole, lakini huenda nitaruka zingine nikienda kwa zingine, so please andika tu Job chapter 1 verse 1 to 21. Alafu nikirukaruka wewe utakuwa unacho na utajisomea kwa wakati mwingine, na Mungu wetu atakubariki. Job chapter 1 verse 1 to verse 21. Kwanza wacha tuanze na verse 1. Maandiko yanasema hivi: There was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was blameless and upright, and one who feared God and shunned evil, and 7 sons and 3,000 were born to him. Huh? Sorry. And three daughters were born to him. Also, his possessions were 7,000 sheep, 3,000 camel, 500 yoke of oxen, 500 female donkeys, and a very large household, so that this man was the greatest of all the people of the East. And his sons would go and feast. Hapo utaandika, utaunderline, unaweza kuunderline hapo. And his sons would go and feast in their houses, each one, ama each on his appointed day, and would send and invite their three sisters to eat and drink with them. Hallelujah. So it was when the days of feasting had run their course that Job would send and sanctify them. And he would rise early in the morning and offer burnt offerings according to the number of them all. For Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus Job did regularly. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mpaka verse 5. Kabla sijaendelea pale mbele, ningependa kwanza kuzungumzia jambo muhimu katika maisha yetu, how to maintain God's blessings in our life, ama with us. How to maintain God's blessings with us. How to maintain God's blessings with us. Jinsi ya kudumisha baraka za Mungu upande wetu. Kudumu na baraka za Mungu ili tuweze kudumu na zile baraka za Mungu. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu kwamba Mungu hubariki watu wake kila wakati wanapoitisha, wanapoomba, wanapofanya kazi. Mungu huwa yuko tayari kabisa kujibu na kubariki. Mungu husikia na yuko tayari kabisa kusikia na kujibu na kubariki watu wake wanapoomba na kuitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapendi watu wake wakiwa katika shida ama changamoto ama mateso. Mungu hupenda kubariki watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuwa unaomba, unaitisha kwa Mungu, Mungu nibariki, Mungu nitetee, nipe hii, nipe fedha, nipe kazi, nipe baraka zako, nipe mali, nipe amani, nipe finances. Bwana Yesu asifiwe sana. God, I pray, may you bless me, open my doors, financial breakthrough. I need financial breakthrough. I need good marriage.
I need husband, I need wife, I need this and that, I need job, good job. We can pray and ask God for that. In my business, God bless me. Tunaitisha kutoka kwa Mungu. Mungu ni mwepesi naye anasikia, anajibu. But there's something I want us to learn today, that we also need to know how to maintain that blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. God can bless you today, but if you are not careful, you can also lose that blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu aliweka katika Israeli, mahitaji. Wakati wa Israeli walitoka katika nchi ya Kanaani, ya Misri, wakaenda katika nchi ya Kanaani. Biblia inasema kwamba Mungu pia aliwapatia kanuni za kuimarisha ama kudumisha baraka nao, kudumisha baraka upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kubariki, na anapokubariki ni jukumu lako pia kujua jinsi ya kudumisha zile baraka pamoja na wewe. Ukitisha akikupa, utadumisha aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Maana mara mingi tunaposoma hapa tunasoma kuhusu mateso na uchungu na hali ngumu ambayo Ayubu alipitia. Lakini leo kabla hujapata pale tu, kwanza ningependa ujue kwamba Ayubu, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu mcha Mungu katika nchi ya Usi. Alikuwa ni yeye peke yake ambaye alikuwa ni mcha Mungu mkamilifu, ambaye alimpendeza Mungu, mwenye unyofu wa moyo, akampendeza Mungu. Biblia inasema kwamba pamoja na hiyo akawa ni mtu tajiri mwenye mali nyingi na mwenye watoto 10, vijana 7 na wasichana 3. Akawa amebarikiwa. Na Biblia inasema kwamba katika mji wake palikuwa na watendakazi wengi wengi, hata idadi yao haikutajwa, maana walikuwa ni wengi wa kutosha. Ngamia, ng'ombe, wanyama wote walikuwepo. Alikuwa mtu mwenye kuheshimika kwa mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hali hii Biblia inaniambia kwamba naye alipokuwa na wale watoto wake, wale vijana wake 7, maana walikuwa wamekaa katika mali, wamefurahia.